Baadhi ya mashekhe wamejitokeza kugombea nafasi za kisiasa kwa maana udiwani au ubunge. Mimi sioni ubaya kwamba tukiwa na viongozi ambao wataingia bungeni wakiwa Waislamu. Ni jambo zuri kama alivyokuwa Profesa Juma Mikidadi. Alikuwa ni shekhe yule, ni mwanachuoni, ameingia bungeni. Na hata wenzetu pia tunaona wako maaskofu, wako wachungaji ni wabunge. Si jambo baya kama mtu anaona kwamba anatosha kutumika katika nafasi hiyo, si jambo baya, kwa sababu ukiingia ndani kuna wakati tunapojisahau tukaona mambo haya hayatuhusu, ndipo mtajikuta mnaamuliwa mambo ambayo pengine msingeyapenda, lakini kwa uwepo wenu mkiwa mule ndani mnaweza kutetea, mnaweza kusema. Kwa hiyo hao mashekhe ambao wamejitokeza, kwa maana wa mashekhe wa kiwango kile cha wastani, naamini kwamba wengine kama kina Sheikh Abdallah Haruni hapa, kina Sheikh Khamisi, kina Sheikh Abdallah, mashekhe zangu wa wilaya, mtu kuacha wilaya yake kutafuta ubunge, sidhani kama ni kitu rahisi sana. Sidhani kama ni kitu rahisi sana. Hapa au hapa mimi nilipo kama shekhe wa mkoa Dar es Salaam, niache ushekhe wa mkoa nikagombea ubunge, sidhani kama ni kitu iliyotulia. Sidhani kama ni kitu iliyotulia. Ni vizuri nikastakiri hapa nilipo kama kiongozi wa dini. Kwa sababu ukishakuwa kiongozi wa dini unakuwa ni mlezi pia hata wa hao wanasiasa. Na kule kwenye siasa kuna mambo mengi pia. Kuna wakati heshima inakuwa ndogo. Kuna wakati lugha hazifanani na lugha za ushehe. Zile adabu za wanasiasa kuna wakati hazifanani na adabu za mwenzio atakupa neno kali. Sasa nawe ukifikiria ukaingia humo ukajibizana, na huku sisi tunafundishwa wa idha khatabahumul jahiluna qalu salaman. Sasa ukiwa mwanasiasa hiyo salama salama sijui kama itafaa sana. Utafika wakati utaacha hiyo salaman, utaradi. Sasa utajikuta unatoka tu katika maadili. Si jambo ambalo zuri sana kwa viongozi wa dini ambao wamefikia kiwango fulani wakajiingiza kwenye siasa. Lakini wale wasomi wengine wa dini wanaweza wakaingia, vijana wetu wakaingia humo, kwa sababu pengine wanaziweza hizo lugha za kisiasa, pengine wanaziweza. Lakini kiujumla wake si jambo baya kwa Muislamu ambaye kasoma dini yake vizuri, akijiona kwamba anatosha, akaingia kugombea nafasi hizo za kisiasa kama ubunge ama udiwani. Asante.